Amemshambulia waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kufuatia kisa kilichotokea jana katika kaunti ya Kilifi ambapo jamaa alikwepa usalama wa Rais William Ruto na kumfikia jukwaani akisema inaashiria utepetevu kwa upande wa waziri wa usalama wa ndani. Akizungumza na wanahabari katika makao makuu ya chama chake jijini Nairobi, Gachagua amemtaka kujiondoa afisini akisema iwapo ameshindwa kumhakikishia Rais Ruto usalama wake itakuwa vigumu kuwalinda Wakenya.
The president of Kenya, no matter how unpopular he is, must be safe and he must be properly protected. Because if anything was to happen to him, we would have a crisis of unknown magnitude. Not long ago, on the eve of 6th April 1994 in Rwanda, a plane carrying Rwandan President Juvenal Habyarimana and the Burundian president was shot down in Kigali, Rwanda. And what followed after was genocide. More than 2 million people were massacred. Rwanda has never recovered, simply because two presidents from the Hutu ethnic community were brought down. It is very irresponsible and reckless for the government to play around with the security of President William Ruto. President William Ruto is very unpopular, I agree. But I must admit, in my own estimation, he enjoys the support of nearly 2 million people. If anything was to happen to President William Ruto through recklessness, there will be political instability in this country.